Maji wanawake wawili katika kaunti za Laikipia na Kirinyaga wanadaiwa kuuawa na waume zao katika visa viwili tofauti. Katika kaunti ya Laikipia, Patricia Wamahiga anadaiwa kudungwa kisu na mume wake kabla ya jamaa huyo kutoroka na mtoto wao mwenye umri wa miaka 4. Hadi sasa mtazamaji, jamaa huyo hajulikani aliko. Nako huko Kirinyaga, mwanamke mwingine ambaye alikuwa na umri wa miaka 30 vilevile anadaiwa kuuawa na mume wake baada ya ugomvi wa nyumbani kuzuka baina yao. Baadaye kidogo mwanahabari Carol Nderi anatusukumia taarifa hiyo. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo mtazamaji imeingia kutoka kaunti ya Nyeri, basi sina budi kuipa haki yake ipate kula hewa.
Wakazi wa mtaa wa Baraka karibu na eneo la Mung'etho, kaunti ya Laikipia waliamkia kisa cha kutamausha ambapo jirani wao amedaiwa kuuawa na mumewe usiku wa kuamkia leo. Patricia Wamahiga Mwangi aliye na umri wa miaka 30 anadaiwa kuuawa na jamaa huyo ambaye kwa sasa ametoweka. Majirani wanadai kuwa jamaa huyo ametoweka na mtoto wao wa kiume wa umri wa miaka 4.
Hii kisanga kiliamkia ya ugomvi ya bibi na bwana, lakini huyu bwana hakuwa ameishi hapa kwa muda mrefu. Mama ndiye alikuja akauliza nyumba, mama ndio nilipea nyumba, alafu huyu jamaa akarudi akakuja.
Hii boma labda imekuwa wakizozana, lakini mzee anavumilia. Na kusema ukweli, kabla afike hapa hivi kiwango kama hii, inafaa kushauriana, kuongea. Hakuna suluhisho inaweza patikana na kisu. Sasa hii ni kesi imeingia kwa mada, ni ushungu. Sisi kama sisi tumeachwa bila neighbor. Haya, yeye mwenyewe ameachwa bila bibi.
Majirani wanasema kuwa walisikia ugomvi usiku na marehemu kupiga kamsa, kisha kimya cha mshindo kikafuata. Inadaiwa kuwa mshukiwa alimdunga kisu Wamahiga mara nyingi tumboni na kifuani kabla ya kutoroka. Damu ilikuwa imeloa kwenye kiti, ishara tosha ya kilichomfikia marehemu Wamahiga.
Na nilisikia tu akibishana kidogo kidogo asubuhi. Sasa kupeleka mtoto wangu shule, nikirudi ndio nilipata bwana ashaenda na akamfungia ndani na kufuli. Wakati tulifungua ndio tulipata mama amelala ndani na haongei. Kumuita haongei. Ndio turudi kujua ameenda.
Ukiangalia kama hivi kuana inatoka katika kuana. Yaani kuna uano kutoka kukunywa zaidi. Sasa mzee akikuja amekunywa, ukimuuliza unga hataki kutoa. Ukimuuliza yani nini pesa ya mtoto ya shule hataki kutoa.
Mimi ningeona tu tuseme, ukiona tu mwanaume ako na masters zake usimuingililie sana, pata tu kukunyamaza juu juu atakufanyia nini. Sasa ukiona ako na stress just keep unanyamaza.
Marehemu anatoka kijiji cha Matanya. Polisi wanasema hawana habari kuhusu tukio hilo licha ya majirani kudai kuwa polisi walifika na kuondoa mwili wa marehemu. Kisa sawia na hicho kimeripotiwa katika kitongoji cha Kwavi huko Sagana, Kirinyaga. Inadaiwa kuwa Phyllis Nyagodhie aliye na umri wa miaka 30 aliuawa na mumewe Frederick Muriuki Gikunju. Polisi wanasema kuwa mshukiwa alimkata mkewe kwa upanga. Mwili wa marehemu ulipelekwa chumba cha maiti cha Kerugoya na mshukiwa kukamatwa. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.